Kama umekuja na Biblia njoo hapa mbele. Uwe kati ya vijana, msije masista, msije mkaja nyewe masista, najua mwezi mnaweza kana umekuja nayo. Uwe kama umekuja na Biblia, sio ya kwenye simu, Biblia kabisa kama kitabu, njoo hapa mbele. Niwaambie kitu kizuri. Hatuna muda na neno la Mungu. Hatuna muda na neno la Mungu. Tunaweza kusoma riwaya, simameni hapo mbele waone vizuri. Tunaweza kusoma riwaya, pengine magazeti, majarida, kutumia muda mrefu kwenye simu na mitandao ya kijamii na kila kitu, lakini hatuna muda na neno la Mungu. Ukilala unaweka simu yako chini ya mto. Ukiamka asubuhi, cha kwanza uangalie bebi gani alikutumia message wangali usingizini. Na watu wana ujasiri, unamtumia ujumbe mwenzako message saa 9 usiku kama amekufa. Asante, ongezekeni. Sasa na hapa Padre Joe Mapunda na Thomas Njue, mtaona kazi mlionao ya kufanya. Katika vijana wote waliokuja Beachmas, hawa ndio pekee ambao wamekuja na Biblia. Hata kauli mbiu tu sio hawakuiona ya kwamba kuna mwingine jamani ameongezeka, maana nataka nimalizane nao hawa ili warudi kuketi. Lakini huku mimi naendelea. Hawa wameona umuhimu. Unasikia na iwe nuru. Kumbe neno la Mungu linaumba. Sasa hata kwenye Injili ya Yohane, naye pasipo neno hakuna chochote ambacho kilifanyeje? Kilifanyika. Hawa ndio watu ambao wamekuja na Biblia. Jamani wamemalizika, nifanye zoezi langu. Nafikiri hakuna mwingine. Haya, hawa wamekuja na Biblia. Ngoja nihesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Wako 14. Hawa ndio wamekuja na Biblia. Asa kwa kweli tunawashukuru sana na mmefanya jambo zuri sana la maana. Sasa mimi nataka niwape zawadi. Sawa. Kwa kila mtu atakula 10,000 hapa ya kuja na neno la Mungu. Nenda. Nenda, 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 imetosha. Niendeleeni kukaa huko. Ambaye alisahau kwa bahati mbaya aje. Baba, mwakani watakuja na Biblia hawa. Tumsifu Yesu Kristu. Chanda chema. Bahati yao hiyo imeanguka hiyo. Kwa hiyo nyie wengine na hata mngekuja wote ningewapa. Mnabisha mlikuwepo. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Wapendwa, Mtume Paulo anawaandikia Warumi sura ile ya 10 aya ya 17, anasema imani huja kwa kusikia na kusikia ujumbe wa Kristo. Sisi vijana wa Katoliki, namna gani tunaweza tukamwamini Mungu kama hatulisomi neno? Namna gani tutamwamini Mungu kama hatulisomi neno? Mzaburi anatuambiaje kwenye ile Zaburi ya 100 na ngapi? Ni 105 Ile neno lako ni taa ya nini? Ni taa ya miguu yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Yesu anasema katika Injili ya Mathayo sura ya 7 aya 24, anasema yeyote ayasikiaye maneno yangu na kuyatenda ni kama mtu aliyejenga juu ya mwamba. Anayesikia maneno yangu na kuyatenda ni kama aliyejenga juu ya mwamba. Aliyejenga juu ya mwamba yuko imara. Bila neno la Mungu tunapeperushwa. Bila neno la Mungu tunayumbishwa. Na sikilizeni sasa ninyi vijana, kama maisha yenu hayaongozwi na neno la Mungu, yanaongozwa na kitu kingine.
Kinachokuongoza kitakufikisha kwenye mafanikio? Kinakupeleka wapi? Angalia sasa hivi inawezekana unaishi unaongozwa na marafiki zako. Yaani marafiki ndio wanakuamlia maisha. Oya, tufanye hivi, tufanye vile, tufanye vile. Na hata sisi wakati tunakuwa kuna wenzetu waliamua kuvuta bangi. Walivuta bangi kwa sababu ya marafiki. Kuna jamaa zetu walikuwa wanavuta bangi, sisi tukajitenga nao. Wakamshawishi jamaa yetu mmoja akamvutisha bangi. Alilala siku 3, anaamka mitihani imeisha. Inawezekana na sisi tunatamani tukiwa kati ya wenzetu tuonekane wajanja. Pengine tufanye hichi, tufanye kile. Kama uongozi na neno la Mungu, utaongozwa na kitu kingine. Kitu gani ambacho kitakuongoza na kuongoza maisha yako? Jiulize kijana. Neno la Mungu ni muhimu. Na Mungu anazungumza nasi kwa njia ya neno. Biblia ndiyo katiba. Biblia ndiyo msingi. Kijana, na uwe mtu wa neno. Safisha njia yako, njia ya maisha yako kwa njia ya neno. Tumia neno. Injili ya Luka sura ya 8 aya 18 anasema, angalieni basi jinsi msikiavyo. Angalieni basi jinsi msikiavyo neno hilo. Tukilikataa neno la Mungu, tunamkataa Kristo mwenyewe.